Titra Mchimba anampunguza vizuri, imekubali ile. Anamkia pembeni Juma Abdul Jafari, mwamba wa kumwaga maji, control anapambana nayo, anamimina cross ndani kule, Tariq Seif Jakara. Nimekwambia ni mwamba viwanja vigumu, anakwambia doze doze, msiwe na papara. Amewaparura na mfuata kule Vincent Andrew Chikupe. Tariq Seif kibingwa kabisa ile, anapiga kichwa kigumu sana. Juma Abdul Jafari Mnyamani amekwenda kuwaparura vijana hawa. Tariq Seif Kiakala anapiga kichwa kimoja kama bomu hivi, kichwa kimechonga kama mkuki, tena wa moto ukienda kwenye moyo wa golikipa Nurdin Balola. Huyu ni mwamba ambaye anatamba sana katika viwanja vigumu, yeye ni mgumu. Yes. Lucas Kikoti amezuliwa na Faisal Salum, obstruction. Hamza asema ipigwe free kick kuelekezwa Young Africans. Lucas Kikoti Almeida yuko mwenyewe. Lucas Kikoti, Lucas Kikoti weka ndani kule, Wigrimana Blaise, Wigrimana Blaise anasema Yanga hiyo kwio, bao lenu kwio. Wanakwenda kukaa kitako wakijadili jambo wakati wamelevel aggregate. Nilisema awali, Wigrimana Blaise anakata kichwa cha kigaidi. Wakati mwingine unaweza kujiuliza makocha magolikipa wanafundisha nini? Si kila mpira unaweza kwa. Na huyu ni Luc Eymael, kocha mkuu wa Yanga ambaye yuko nje ya benchi la ufundi kutokana na kadi mbili za njano. Leo amemwachia sasa Charles Boniface Mkwasa Masa, kocha msaidizi, akifanya jukumu la kuongoza kikosi hiki cha Yanga. Kumbuka si jambo geni kwake. Luc Eymael akiwa amekaa kitako. Luc Eymael mdani unataka kupanda, yuko nje kule jukwani, kocha wa Yanga Luc Eymael amenyanyuka. Huyu naye oh, Vido Bedie, kocha wa viungo wa Yanga akiwasiliana mtu kutoka nje. Mawasiliano radio call zile, kuna mtu radio call, shaka ni mawasiliano.